Niongee nini mfano? Kitu gani ambacho kocha hajaongea pale?
Haruna. Sawa, kaongea vitu vyote lakini Haruna kidogo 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 tu.
Nyinyi mnataka niongee nini?
Mnaelekea kwenye ligi.
Kuhusu nini?
Mnaelekea kwenye ligi Haruna.
Eh.
Na next tournament ambayo inaonekana kwenye ligi mtakuwa mmebakiza kama mechi 10. Kitu ambacho nataka kusikia mashabiki kutoka kwenu. Nyie ni wachezaji, nyie ni kipenzi cha watu ndugu yangu. Sio umeona wenzetu jinsi wanavyofanya na yeah.
Sasa sikiliza, kocha kaongea, mmemuuliza kila kitu pale, kocha kaongea kila kitu. Mimi nitaongeza nini? Tuseme ukweli.
Lolote kwa mashabiki, sawa, ndio. Tumepoteza mchezo mmoja, michezo miwili. Umeona? Je, vipi sasa mashabiki ambao wanatarajia kutoka kwenu? Ni hayo tu.
Unajua sijui nizungumze nini, lakini naamini of course tumeenda pale tumefungwa, yale yamebaki ni historia, unanielewa? Tunarudi kwenye ligi, nguvu zote tunaweka kwenye ligi. Pia haya mashindano ya Champions League ambayo tunacheza hayajaisha na bado tuna nafasi pia. Mimi naweza kusema hivyo.
Unadhani kwamba hali ya hewa ambayo mlikutana nayo kule inaweza kuwa ni inaweza kuchangia kuweza kupoteza nani mechi?
Mimi sitaki kuzungumzia details ambazo labda na vitu ambavyo tumekutana navyo pale, lakini kikubwa ni kwamba tumefungwa, tumerudi nyumbani na mimi naamini tunapiga hatua nyingine.
Kwa game ambazo zitakuwa ziko hapa za marudiano tutegemee ushindi.
Mimi naamini kwamba hakuna mtu ambaye hajui kwamba tunaweza tukafanya vizuri nyumbani. Kwa sababu pia ndio bahati ambazo tumebaki nazo. So tutafanya kila kitu kinachowezekana ili tuweze kushinda mechi zetu nyumbani.
Basi nenda.
Ndio.